Ajali imetokea Msamvu, imekuja hapa, gari imetoka pale, imekuja mwendo mkali, chuma ilikuwa inaburuzwa chini, inabidi si wa bodaboda wanabidi wamshtue watu. Oa, simama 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 simama, jamaa hataki kusimama, inabidi tumfukuze na bodaboda ndio akaja kusimamia hapo.
Yaani imetokea Msamvu sehemu gani?
Msamvu pale geti pale za kuingilia magari pale.
Imetokea ajali maeneo ya Msamvu stendi, Toyota Prado Land Cruiser imemvuta bodaboda, imemsukuma mpaka kufika maeneo haya, ndio akawa dereva amesimama baada ya kupigiwa kelele muda mrefu sana na kutokusikiliza zile kelele. Nafikiri ni hofu yake binafsi iliyosababisha kufanya hivyo. Lakini kubwa lingine la kuzingatia, eneo hili ni spidi kwa takwimu za barabara ni si zaidi ya 50. Kwa spidi ukiwa 50 hapa inakuwa ni defense sana, huwezi kufanya ajali yoyote. Lakini ukiwa zaidi ya hapo ndio kama haya yanatokea, watu wanagongwa kwenye zebra, wanagongwa. Ni kutokutii sheria za barabarani.
Tunaona dereva ameumia na gari imeumia. Nini kilitokea?
Nafikiri ni hasira za wananchi kwa kuto dereva kutii sheria, maana alisimamishwa muda mrefu mpaka mapikipiki akaja yakamzuia kwa mbele, ndio akafika kusimama. Sasa kuto kutii sheria kwa haraka nako kuna riski maisha yako. Pale mapema angesimama, haya yote yasingemkuta.
Yapi ya
Ni kupigwa na gari kuumizwa.
Lakini wakati nashuka tu stendi hapo ndio nikaona tukio hili. Jamaa katoka spidi na gari yake huyo, na mwenye pikipiki naye alikuwa mbele yake, kamgonga. Baada ya kumgonga hakusimama, pikipiki ile ikawa imeingia uvunguni, kaiburuza pikipiki kuanzia geti la kutokea magari mpaka huku, na bodaboda wakawa wanamkimbiza. Bahati mbaya na bahati nzuri, pakawa na lori linatokea maeneo ya Dodoma huko, ndio likamkinga yule dereva wa ile gari iliyoleta tukio. Baada ya kumkinga ikabidi sasa ashindwe kukimbia, ikabidi sasa na raia na bodaboda wote wakajaa pale, ndio kujaa pale na kumtoa kwenye gari ili tumoji vizuri. Sasa yule baada ya hapo hapakuwa na askari yoyote. Askari wamekuja baadaye kidogo, amekuja askari baadaye kidogo, wakaongeza nguvu kidogo kumkinga na yule jamaa, kwa sababu raia walikuwa wameshachukia. Kwa sababu gani? Yule dereva hakuwa muungwana, kwa sababu baada ya tukio lile alipaswa akimbilie polisi au asimame kidogo ili kwa ajili ya kujinini. Yeye akaamua kukimbia na kuiburuza ile pikipiki ikaingia uvunguni mwa gari. Pikipiki imeburuzwa kuanzia Msamvu mpaka hapa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie. Madereva kwa kweli wanakuwa sio, hawako makini, wanawadharau sana hao waendesha pikipiki. Sasa tukio kama lile alitakiwa asimame au akimbilie kituo cha polisi kwa kujihami, lakini kile kitendo cha kuburuza, je, pangekuwa na raia sasa kule kwa chini, yule mwenye pikipiki baada ya kunani, singekuwa ajali nyingine. Alafu isitoshe sasa ile pikipiki inatumia petroli na gari lake linatumia petroli, kuliburuza kote kule mpaka hapa lingewaka hata moto.
Hebu tuambie, tunaona gari imeharibika, lakini pia yule dereva wa gari kaumia.
Kwa hilo ndio hilo
Nini hasa kilitokea? Wewe tuendelee, tuendelee.
unasema.
Tunaona gari imeharibika na dereva pia ameumia.
Baada ya wananchi kuwa na hasira kali, baada ya kuona yule jamaa hakuwa muungwana, so wamemsimamisha mpaka gari kubwa ndio likamkinga, lakini alikuwa bado anakimbia. Alafu vile vile angesababisha ajali kubwa, kwa sababu ile pikipiki inatumia petroli.
Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo sasa ndio wakaja askari baadaye, sasa ndio kumwokoa.